Mwalimu Francis Soi ni mwanachama wa Chama cha Walimu Tanzania nikiwakilisha manispaa ya Ubungo.
Tuambie hapa umekuja na changamoto gani na kiasi gani imeweza kutatuliwa?
Kwa upekee kabisa ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nikishukuru Chama cha Walimu Tanzania kikiongozwa na Comrade Misalaba pamoja na rais na viongozi wote kwa kuandaa hili zoezi la kuwasikiliza walimu. Nimekuja hapa nikiwa na changamoto mbili, moja hapo changamoto ya likizo, lakini pia changamoto ya madaraja. Na kwa namna timu hii ilivyojipanga inaendelea kutusikiliza walimu, na kila mmoja anaendelea kuwasilisha changamoto yake kwa maafisa kutoka Wizara ya Utumishi, Wizara ya TAMISEMI pamoja na maafisa utumishi katika ngazi zote. Ni hakika swala la madaraja tunaamini kwamba kwa kutumia programu hii ambayo imeandaliwa na Chama cha Walimu kwa kushirikiana na serikali linaenda kuisha. Nilikuwa na changamoto ya likizo, tayari nimeshaona wahusika wameshalifanyia kazi, lakini pia tupo tunaendelea na swala la daraja kwa sababu tuko hapa mpaka jioni kuhakikisha kwamba kila mwalimu ametatuliwa changamoto yake.
Pengine unatoa wito gani sasa kwa walimu wengine kushiriki katika zoezi?
Kwa kweli nitoe wito kwa walimu wote washirikiane na Chama cha Walimu Tanzania, lakini pia washirikiane na serikali, washirikiane na viongozi wote katika ngazi zote, kwa sababu hawa wote kwa pamoja ndio wanaotatua hizi changamoto. Niwasisitize tuendelee kushikamana, tuendelee kudumisha umoja na mshikamano. Na wale wote ambao hawajafika siku ya leo, kama alivyosema ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam, wataendelea kushughulikia changamoto zao ndani ya mkoa husika, ndani ya wilaya husika. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na chama, lakini pia tuendelee kushirikiana na serikali.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asanteni.